Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana amehimiza serikali kuu kusaidia kaunti yake kuwekeza katika miundombinu ili kusaidia Tana River kunufaika kutokana na mradi wa LAPSSET. Akizungumza alipotia saini mkataba kati ya serikali yake na shirika la kusambaza umeme mashinani REREC, Godana alisema kaunti yake.
When your neighbor has electricity and you don't have, then you feel it. A road can be there, you don't have a motor vehicle, and you say, well, I don't have a motor vehicle, and therefore you don't care about the road, the tarmacking and all that. But electricity is personal. It touches lives personally.
I am aware, Your Excellency, that you are putting 15 million shillings for this financial year, and REREC will be able to match another 15 million shillings. So we'll have a total of 30 million shillings with you. And what is going to happen, then we shall sit together, our technical team and your technical team, and we shall agree on which projects we are going to do.
Tana is so strategic to what is happening in Lamu, because any other investor who wishes to take advantage of the port of Lamu and the whole of that LAPSSET, the best place for them to put their industries, to put their godowns and whatever, is Tana. But we are losing.
Naam, ni taarifa hiyo ya gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana ambaye alikuwa akizungumza wakati wa kutia saini mkataba kati ya serikali yake na shirika la REREC ambalo litasaidia kuleta huduma za umeme katika kaunti hiyo ambapo itawafaidi watu wa maeneo matatu ya Galole, Garsen na Bura. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba serikali ya kaunti ya Samburu imeongeza mgao wa fedha za karo hadi 80%. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti hiyo, gavana wa Samburu Lati Lelelit amesema mpango huo ni wa kufadhili elimu ya wanafunzi kutoka familia maskini. Aidha, amewataka wafugaji kuwapeleka wana wao shuleni kwa faida za siku za usoni, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Boniface Baraza.
Akizungumza alipoweka wazi orodha ya wale waliofaidi na ufadhili wa basari kupitia mkoba wa kaunti, gavana wa Samburu Lati Lelelit amesema kwamba serikali yake imejitolea kuongeza mgao wa basari kufikia 80%.
Basari tumeongeza kwa asilimia 80. Basari ya county ilikuwa 75 million, milioni 75. Sasa hii tumefikisha milioni 134 zaidi, na tumepeana milioni 105 kama county hapa. Ingine milioni karibu 30 tumepea MCS wetu, ndio mtu ile mtu sisi tunapeana uniform hapa, lakini sasa hawa waweze kuchagua ile watu wanaona wameumia katika ward zao.
Gavana Lati anapoelezea kujitolea kwa serikali yake kuongeza mgao wa basari kufikia 80%, amewataka wafugaji kuhakikisha kuwa wanawapeleka wana wao shuleni ili kuona kuwa jamii inaboreka siku za halafu kupitia elimu.
Ile mali imebaki ni wewe mwananchi wa Samburu County kupeleka mtoto shule. Najua hata kama ni governor sina nguvu ya kuja kutoa mtoto wako kupeleka shule. Tafadhali nimekuomba kwa heshima, hii pesa mimi naweka ndio wewe usomeshe mtoto, wewe pia nisaidie kupeleka mtoto shule. Kila mtu ako na jukumu hapa. Mimi niko na jukumu hapa ya kung'ang'ana kutafuta pesa, wewe pia uko na jukumu ya kupeleka mtoto shule. Na unajua tukipeleka watoto shule ndio anaweza kuwa governor.
Wadau wa elimu wampigia upato mfumo huo na kuwataka wafugaji sasa kuhakikisha kuwa wanakumbatia elimu kama njia itakayoisaidia jamii ya wafugaji katika siku za halafu kukabili matatizo kama vile swala zima la ujangili wa wizi wa mifugo na kuihakikishia jamii hii hatma ya halafu.
Vile kama amejitolea kulipia watoto wetu basari na kutupeleka watoto na kusupport watoto wetu wasome, sisi pia wafugaji tuende tusome, maana tunaposoma hata mambo ya bandits itaisha, na hiyo pia kwamba masomo tukiwa naye hakuna kitu inaweza iba. Hiyo ni mali ambayo haiwezi ibiwa.
Na banditry na wakora yote. So hiyo ndio himizo langu na agizo langu kwa wafugaji wote.
Utafiti unaashiria viwango vya elimu katika kaunti ya Samburu vinasalia kudidimia kila kuchao, hivyo pana haja ya kila jitihada kufanikishwa kuona kuwa viwango hivi vinaboreshwa kwa faida ya jamii nzima. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Wizara ya Uwekezaji kwa ushirikiano na ile ya vyama vya ushirika pamoja na serikali ya kaunti ya Siaya zimeanzisha mikakati ya kufufua kilimo cha pamba ili kuimarisha viwanda na uchumi wa eneo la Nyanza. Katika mkutano ulioandaliwa mjini Siaya, katibu katika Wizara ya Viwanda Dr. Juma Mukhwana alieleza kwamba tayari wameongeza bei ya kilo moja ya pamba kutoka shilingi 52 hadi kati ya shilingi 65 na 72 ili kuwavutia wakulima wengi humu nchini. Kwa upande wake, katibu wa ushirika Patrick Kilemi ametoa changamoto kwa wakulima kujiunga na vyama vya ushirika ili kupata uwezo wa kujinufaisha na fedha za mkopo. Naye Gavana James Orengo hata hivyo ameitaka serikali kuhakikisha kwamba mbegu za pamba zinazotolewa ni bora kwa upanzi.
Kilimo pamoja na blue economy. Kwa hivyo ukija na mbegu za pamba na unasema ya kwamba ni pesa mfukoni, hiyo tunakukaribisha kwa mikono miwili na tunataka urudi na urudi.
Because the currency of transaction in the cooperative movement is trust. But this trust, we cannot ask for it. We must earn it from the people of Siaya. Now, the only way we can earn this trust is by demonstrating kwa wakulima wa pamba. Pamba ikilimwa, kama serikali imesema ni shilingi 72 kwa kilo moja, mkulima anapata hiyo 72, si ati inapotelea between mnunuzi na mkulima, pesa inapotea kwa cooperative hapo hapo katikati. Hapana.
Hii mbegu iko hapa, it was grown in Togo. We've gotten seed from Chad, from Benin, na tunachanganya na ile yetu tuko nayo hapa ya PT ambayo tuko nayo, and the little cotton lint that was bought from here ikienda Salawa, wakishatoa cotton ile seed inabaki pia tunarudisha.
Nao muungano wa kiuchumi wa kaunti zilizoko katika bonde la Ufa NOREB umezindua mikakati ya kushughulikia masala ya jinsia.